Sasa kuna shida gani hapo na kila kitu utakipata ndani? Kama kupika si unajua kupika. Ninapoenda shule huwa wapikwa na nani?
Sina maana hiyo, unatembea na wanaume wenye hawatakusaidia maisha yako hata ya kwangu.
Unasemaje wewe mwehu? Uliniona lini nikitembea na wanaume? Kama hunijui vizuri Rabi, leo utanitambua.
Jambo kwani rahisi.
Boya wewe, usirudi tena bana.
Hey man, just come.
Yes, teacher. Yes, teacher.
Good evening.
Good evening, sir.
Ile assignment yangu umeifanya? Alafu nilikuwa nataka ukanitie Franco.
Sawa.
Hey Franco. Hey Mashati.
Hey.
Franco, you are needed by Mr.
Yes.
Principal right now.
Hey, what's going on?
You don't know? No.
Okay, Mashati, let me go.
Yeah, bro. Okay, I'm here.
Hey, see you later.
Okay, fine.
Yes sir, may I come in?
Yes, come in.
Good evening, sir.
Good evening too. Franco, bila shaka unajua wito niliokuitia.
Hapana mwalimu, sijui chochote.
Kijana, hivi unajua ni shilingi ngapi unadaiwa hapa shuleni?
Kwa kweli mwalimu, sijui chochote.
Stop Franco. Wewe kama mwanafunzi jukumu lako wewe unajua kila kitu. Haiwezekani unasoma alafu na deni kubwa namna hiyo.
Sir, I'm so pleased. Siwezi jua kabisa.
Sasa basi, naomba uchukue vitabu vyako vyote uondoke maeneo haya haraka sana.
But sir, nakuomba.
Nenda! Toka! Come, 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 come. Unatembea vipi? Nenda! Mtu mwingine.
Mwalimu, kama unavyoona mimi mwanafunzi bado, kazi ninazofanya mara nashika mara sishiki, sijui shida ni nini mwalimu.
Kijana, wewe kitu kinachokusumbua ni kidogo, unasumbuliwa na kitu kidogo, mawazo. Hutakiwi kuwa na mawazo, unafaa focus na kitabu. Sawa kijana?
Kwa hiyo unataka kusema mimi nina mawazo mwalimu?
Ndiyo.
Hamna, hamna mwalimu.
Kweli. Alafu nimekumbuka kuna yule rafiki yako, sijui ni rafiki yako, sijui ni chawa wako, Franco, anaishi vipi mjini?
Kivipi mwalimu? Frank huyu Frank?
Huyo yule kijana wastani hivi anapenda kuvaa.
Yeah. Ni rafiki yangu tu.
Wewe Mashati, katika ada ya kulipa karo hapa chuo unazingatia sana, lakini ile mwenzako Franco sijui yupoje. Unajua nini?
Sijui wala mwalimu.
Ana deni la miaka 4 tangu aingia hapa shule, alilipa entry fee tayari. Tena hiyo nayo wazazi, sijui ni wazazi, sijui tuseme alikuja na ndugu yake ama nini, waliniletea kuku. Mimi katika ungwana wangu nikachukua yule kuku kama moja kati ya ada ya shule. Sijui anaishije yule kijana. Unaweza ukanipatia historia yake?
Mwalimu, kwa kweli yule Frank nilipoingia hapa chuo nimejuana naye tu, ila masuala ya kulipa, mbona namuona anasoma tu, Kwani shida iko wapi?
Kusoma anasoma ndiyo, lakini katika swala la kuzingatia ada halipi kwa wakati. Ni miaka 4 sasa, mmebakisha miezi 3 mmalize chuo. Atamaliza chuo, certificate atapata vipi wakati ana deni kubwa?
Mwalimu, hii dunia binadamu hawajazaliwa kwa wakati mmoja na hawapo sawa. Kwa hiyo Frank siwezi jua kwao kukoje. Mimi kama unavyojua, mzazi wangu ana utajiri. Hata hapo shule unapoona alinileta yeye, nilikataa shule ya bweni. Kwa maana hii nisome na wenzangu muwe tu sawa.
Sasa sikia, mimi nilikuwa nahitaji, maana Franco nikimtuma aniletee wazazi wake simuelewi, sijui ana wazazi ama vipi.
Mwalimu, isiwe story ndefu. Frank nitazungumza naye alafu nitakuletea majibu.
Sawa, ningependa kuona wazazi wa Franco.
Usijali mwalimu, mimi nipo, nitakusaidia.
Sawa kijana wangu.
Una shida gani lakini mwanaharamu?
Huko kwenye umetoka kuja kule. Sikia nikwambie kijana, tafuta kazi ufanye, ukalipe hilo deni, wacha kuja.
Sasa basi, naomba uchukue vitabu vyako vyote uondoke maeneo haya haraka sana.
But sana kuomba.
Nenda!
Mashati, kumbe ni wewe.
Yeah, it's me. Mbona upo huko? Nimekuona toka kitambo sana, unaingia ukitoka, unaingia ukitoka. Nini tatizo?
Ndugu yangu Mashati, hapa nilipo kibao wala cha.
Okay, usifanye iwe story ndefu. Nyumbani sio mbali na hapa. Ningekuomba tuandamane wote ukajue kwangu pia, na tutaongea zaidi.